Nikawa natembea huku mzigo ule ukiwa mabegani mwangu. Nikapita pale walipokuwa wamesimama wale wanafunzi wawili ambao yule albino alikuwa amewaacha pale dukani. Nikapita nikatoka na kile kiroba nje ya soko. Moyoni nikajiambia huyu mtoto atakuwa amezima kwa muda wa dakika 40 tu. Baada ya hapo fahamu zitamrudia. Nikajiambia inabidi nikafanye naye mahojiano ili kuthibitisha kama yeye ndiyo Agent Zungu au la, lakini pia kujua kuhusu mtandao wake wote na watu walio nyuma yake wanaompa nguvu ya kuweza kufanya anayoyafanya. Nikawa natembea na ule mzigo mabegani, huku swali langu kubwa likiwa ni naenda wapi na ule mzigo ili atakapozinduka niweze kumhoji. Nikawa nafikiria pa kumpeleka kwa jinsi nilivyokuwa nimevaa mashuka ya kiganga na kiroba kikubwa mabegani mwangu. Nikajiuliza ni wapi nitakapopata chimbo la kuutua mzigo ule, kumtoa yule mtoto albino mule kwenye kiroba, kukaa naye mpaka azinduke, halafu nianze kumhoji. Na mahojiano yangu na yeye yanahitaji sehemu iliyotulia, kwa sababu kwa vyovyote nitamtesa ili kumlazimisha anieleze ukweli. Basi nikawa naendelea kutembea huku nafikiria. Nikafikiria sana sehemu ya kuupeleka ule mzigo. Muda ukawa unazidi kwenda. Tayari ilikuwa ni majira ya saa 5 asubuhi. Kila ninayepishana naye njiani ananiangalia. Nikajiambia niende makaburini. Nikajijibu makaburini hivi nilivyovaa, nionekane na huyu mtoto albino itakuwa balaa. Nikatafakari sana, mwisho nikapata wazo. Nikajiambia ngoja nielekee dampo. Nikajiambia kwa kuwa kile kiroba nilichokuwa nimebeba kilikuwa kina nyasi nyingi na ndio zilizochomoza, basi dampo wataona ni kama mzigo wa taka tu. Lakini kwa mazingira ya muda ule dampo hapatokuwa na watu. Basi nikawa natembea kuelekea lilipo dampo la kumwagia taka. Kutoka pale nilipokuwepo na dampo lilipo, umbali wake haukuwa mkubwa sana. Nikawa natembea huku nimebeba ule mzigo. Nikatembea mpaka nikawa nalikaribia dampo lilipo. Nikawa nahisi mwili wa yule mtoto unacheza cheza, lakini ilikuwa ni kwa mbali sana. Nikajiambia muda sio mrefu ataamka huyu, fahamu zitamrudia. Nikaangalia saa, ilikuwa tayari ni dakika 25 zimeshapita tangu nimshambulie yule mtoto kwenye mshipa mkubwa wa shingo. Basi nikatembea mpaka nikafika dampo, nikatua kile kiroba. Pale dampo kulikuwa na watu wawili tu, ambao mmoja alikuwa ni mwanamke, mama mtu mzima, alikuwa akiokota machupa ya plastiki, na mwingine alikuwa ni kijana. Kwa muonekano wake alikuwa anaonekana ni mtumiaji wa dawa za kulevya, naye alikuwa anakifanya kile alichokuwa anafanya yule mama, anachakura chakura taka kutafuta chupa za plastiki. Wote walikuwa wapo umbali mrefu kiasi kutoka pale mimi nilipo. Wakanishangaa kwa sekunde kadhaa, kisha kila mmoja akaendelea kufanya alichokuwa anakifanya. Mimi nikawa naangalia saa, nikaona nimebaki na kama dakika 10 hivi ili yule mtoto albino fahamu zimrudie. Nikakiburuza kile kiroba ambacho nilikuwa nimeshakitua chini, nikawa nakivuta kuelekea nyuma ya mlima wa taka ili wale watu wasione ninachotaka kukifanya. Baada ya kufanya vile, Nikakifungua kile kiroba, nikakikunja vizuri kwa juu, nikaweka zile nyasi pembeni, nikawa nimeuacha uso wa yule mtoto albino ndio uko juu. Nikajiambia huyu ninachohitaji ni kujithibitishia tu kama kweli yeye ndio Agent Zungu, na kumuuliza maswali yangu ya msingi ili kuthibitisha kama Dragon ndiye aliye nyuma yake. Nikithibitisha hayo, basi namalizana naye. Nikajiambia nitahitaji kuwasiliana na wakuu wangu wa kazi baada tu ya kumalizana na huyu mtoto, ili nijue watahitaji mwili au nimalizane naye kabisa. Basi nikawa na tafakari huku naangalia saa, nasubiri yule mtoto azinduke. Zile dakika 10 zilizokuwa zimebaki zikaisha. Yule mtoto albino akawa bado hajazinduka, amelala anakoroma. Nikamkagua mapigo yake ya moyo, yalikuwa yapo sawa. Nikajiambia inawezekana amechelewa kidogo. Nikainua uso wangu juu kuangalia wale watu waliokuwa wanaokota makopo kama bado wapo. Kuangalia nikaona amebaki yule kijana mteja. Yule mama nikamuona kwa mbali anamalizikia na roba lake anaondoka. Basi nikashusha shingo yangu chini kuangalia roba langu, kuangalia yule mtoto albino akawa ndio anazinduka. Pale pale nikachukua fundo la nyasi nikalishika kwenye kiganja changu cha mkono, kisha nikamziba nalo mdomoni na puani kwa kutumia kiganja changu cha mkono. Nikamuinamia sikioni, nikamwambia uhai wako upo kwenye kunieleza ukweli, ni nani yupo nyuma yako? Yule mtoto akawa anapapatika, anahangaika kutaka kupumua. Nikawa namuhesabia muda huku naendelea kumbana kwa nguvu. Akawa anakosa pumzi, akakosa pumzi kwa dakika 1 na sekunde 30. Nikataka kumwachia kwa jinsi alivyokuwa anapapatika, lakini nikajiambia huyu ni agent kamili, atakuwa ana mafunzo, hawezi kubabaishwa na kukosa pumzi kwa dakika 1 na nusu. Basi nikaendelea kumbana huku naendelea kumwambia, kwa nini unataka kuniua? Nani anakutuma? Nani yupo nyuma yako? Yule mtoto akaanza kuwa mwekundu huku anahangaika, mwili wote unapapatika, anahangaika kupumua. Lakini nilikuwa nimembana vizuri. Kiwiliwili chake nilikuwa nimekikandamiza kwa mkono wangu wa kushoto, huku mkono wa kulia ndio uliomziba pua na mdomo, na mguu wangu wa kushoto nilikuwa nimemwekea kwenye mapaja yake ili anapopapatika kiroba kisiwe kinatikisika. Nikambana ikafika kama dakika 2, nikamwachia. Yule mtoto akawa anahema juu juu, macho yamemtoka. Nikamwambia nahitaji majibu ya swali nililokuuliza. Yule mtoto akawa analia huku anasema, nisamehe anko, nisamehe, sio mimi, mimi sijui chochote. Akawa analia huku anapumua kwa nguvu. Moyoni nikajiambia isije ikawa sio Zungu, ni mtoto wa watu tu albino. Nikajiambia lakini hapana, huyu ni yeye, huyu ni agent kamili. Kwa hiyo mbinu kama hizi za kutaka kutonasa kwenye mtego wangu ni lazima azitumie. Yule mtoto akawa analia, anatetemeka, amejaa jasho. Uso wake ulikuwa unaonyesha kiwango kikubwa sana cha hofu. Kidogo nikaanza kuhisi maji kwenye mguu wangu wa kushoto niliyokuwa nimeukandamiza kwenye mapaja yake, maji ya moto yakitoka kwenye kile kiroba. Nikamwambia, unajikojolea? Yule mtoto akawa anazidi kutetemeka huku analia na kurudia rudia sana neno nisamehe, sio mimi, nisamehe, sio mimi, mimi sio muuaji, sio mimi, tafadhali usinikate viungo vyangu wala usiniue. Nikajiambia nikiendelea kusikiliza haya maneno anayoniambia huyu mtoto na hizi mbinu anazotumia kunithibitishia kuwa yeye sio zungu, naweza kuchanganywa. Basi nikakamata tena majani, nikamkandamizia, nikamziba pua na mdomo kwa mara nyingine kama nilivyofanya mwanzo. Yule mtoto akawa anapapatika, anahangaika kutafuta pumzi. Nikamwambia, kama una ukweli wa kunieleza, inua mkono wako wa kulia juu. Nikawa nimembana huku narudia yale maneno. Yule mtoto akainua mkono wake wa kulia juu. Alipouinua nikamwachia. Nikamwambia, haya, nieleze ukweli. Yule mtoto akawa anahema, macho ameyatoa, analia huku anasema, anko, usiniue, sio mimi, utaniua, tafadhali usiniue, mama yangu atalia sana, usiniue, mimi naitwa Hussein Mdimu, nakaa mchangani, usiniue. Nikajiambia huyu mtoto sio zungu nini? Nikajiambia lakini kama sio zungu kafuata nini pale sokoni na kule uwanja wa shule? Alipita karibu kabisa na gari, alikuwa anatafuta nini? Ina maana yote haya yalijitokeza tu kwa bahati mbaya? Nikajiambia hapana. Nikamwambia, huna ukweli wa kunieleza, sio? Unataka kufa? Yule mtoto huku akilia akasema, ukweli ndio huo, mimi ni Hussein Mdimu. Kabla hajaendelea kuongea, nikamziba mdomo na pua kwa kutumia kiganja changu cha mkono chenye nyasi. Yule mtoto akawa anapapatika, akapapatika sana, lakini sikumwachia. Nikajiambia mara hii simuachii mpaka ainue mkono mara tatu ndio nimwachie. Lazima nimuonyeshe kuwa nipo serious, nitamuua kama hatosema ukweli. Nikambana yule mtoto. Yule mtoto akanyoosha mkono, lakini sikumwachia. Nikambana kama dakika 3 na sekunde kidogo hivi. Ghafla nikaona yule mtoto amelegea, hapapatiki tena, hafanyi chochote. Nikamwachia. Kumtikisa anaenda tu. Nikajiambia nimemuua. Kumshika mapigo ya moyo siyasikii. Kidogo nikasikia mlio wa gari. Kusimama kuchungulia, ni gari ya polisi. Basi haraka nikachomoa bastola, nikainua kile kiroba, nikajiweka chini ya kiroba, nikafunika kile kiroba ili zungu asionekane. Nikainuka nikasogea pembeni, nikawa najifanya kuchakura chakura vitu pembeni. Wale askari wakaja na gari yao mpaka kwa chini kidogo ya pale nilipokuwa nimesimama. Wakaniita, mtaalamu. Nikainua uso nikawasogelea. Wakaniuliza, hujaona kijana mteja mwembamba amebeba kiroba cha njano maeneo haya? Nikawaambia alikuwepo hapa, lakini ameshuka na hii njia, ameondoka muda sio mrefu. Wakauliza, ameenda hivi? Nikawaambia ndio.
Basi wakanishukuru, wakaondoa gari, wakaondoka. Mimi taratibu nikapanda na kurudi kwenye kiroba. Kufika kwenye kiroba, nikashtuka kuona kiroba kipo tupu. Yule mtoto albino hayupo. Kuinua kile kiroba chini, kuangalia, bastola pia haipo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.